Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, Tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndiyo wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate
Wote vijana sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndiyo wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu.
Wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana.
Ya, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Salim Babo, chief wa Kipini Location, Kipini Division, Tana Delta Sub County, Tana River County. Tumekuja kwa zoezi la kuweza kugawanya chakula hapa, mchele na maharagwe. Kwanza natoa shukran kwa ofisi ya DCC wetu, Deputy County Commissioner, kwa kutuwezesha kuleta hiki chakula kutoka Gariseni mpaka hapa kupitia njia ya chopa. Tumepokea hiko chakula na tumefurahi sana kwa sababu hii ni mara ya kwanza sana kwa hii jamii hapa kutoka hii sehemu ya Kipini kuweza kupata hiki chakula. Hii jamii imeathirika sana, kama unavyoona hali zao si nzuri, na tunaomba zaidi ni wafadhili, kwa sababu wanahitaji zaidi ya chakula, wanahitaji malazi, wanahitaji Vienda hali za hizi nyumba zao ambazo wamejenga si nzuri, kiona wanahitaji vitu vingi, wanahitaji pia matibabu ya kila aina. Kwa hivyo ningependa kutoa nasaha, kutoa ombi langu kwamba kwa wafadhili wengine watuunge mkono waweze kuleta misaada zaidi hapa. Kutoka mafuriko yametokea, hiki kijiji chetu hapa cha Jendewi hakijapata msaada wote. Huu ndio msaada wa kwanza. Ni kijiji ambacho kimesahaulika katika hii Tana Delta yetu. Kwa hivyo tunaomba kama vile Red Cross wanavyofanya huko, kama vile World Vision wanavyofanya huko, inasaidia watu huko waweze kufikia hii kijiji chetu cha Kipini. Kwa hayo machache nasema asante, nashukuru sana.
Sema asante kwa serikali ya Ruto na nguvu ya Sauti ya Vijana kutuletea hii chakula, lakini bado tunahitaji vitu vingine kwa sababu tunataka mosquito net, mbu wanasumbua watu, tunataka chakula ingine zaidi. Tunashukuru, asanteni. Na hema pia, kwa sababu mvua ikinyesha hakuna kitu. Majumba zetu ni haya, hayana kitu kingine. Kwa hivyo tunashukuru, asanteni.
Asante sana, tumeshukuru, umetuletea chakula. Sisi kitoka hiyo maji ametuchukua sisi hapa, tumezama, hatukupata msaada yoyote. Miezi miwili. Saa hii ndio tumepata. Saa hii pia tumepata, lakini bado tunahitaji kitu. Tumepata huyu kwa Sauti ya Kijana. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, shukrani za dhati kwanza tunaregesha kwa Mola wetu aliumba mbingu na ardhi. Shukrani ya pili, nashukuru kwa timu Sauti ya Vijana kushirikiana katika zoezi hili kuleta chakula, mchele pamoja na maharagwe. Na maana hii ilitoka katika serikali kuu ya rais wetu William Samoei Ruto. Pia tunakushukuru, na pia tungeomba kupitia serikali ya kaunti ya Tana River kwa wale vitengo vya disaster wajaribu sana kuwachangia eneo hili haswa la Bula Jendewi ama sehemu zote zilizopambana na mkasa wa mambo haya ya maji. Kama unavyoona pia katika malazi yao si ya kuridhisha, na ukiwa kama kiongozi wewe unalala sehemu nzuri, hiyo pia kwa Mungu utakuwa si haki. Sasa nasaha yetu kwa Sauti ya Vijana kwa jumla, twaomba viongozi wa kiserikalini ama wale mashirika kama Red Cross ama shirika lolote, tungeomba wasaidiane pamoja na Sauti ya Vijana ili ndugu zetu kama hawa warudi katika hali zao za mwanzo walivyokuwa. Pia shukrani ya pili tuwaregesha kwa machifu wetu wa Kipini area, kwa sababu amana ilipofika kuletwa na chopa kuteremshwa, walitupigia simu kama Sauti ya Vijana kwamba kuna amana imefika ya sehemu ya Bula Jendewi.
Mimi naitwa Dickson Wako Nyabuto, mimi ni daktari wa afya ya umma. Mimi ndio ward PHO kwa Kipini East Ward. So hapa tumekuja at least kuhamasisha watu juu ya mambo ya usafi, ndio hiyo outbreak yenye imetokea kwa sub county yetu ya Tana Delta isije ikatuathiri pia kwa hii ward yetu ya Kipini. So mimi ningehimiza watu wetu wa Kipini East Ward wazingatie mambo ya usafi, ndio afya yetu iendelee kuimarika. Nashukuru.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, Ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Tunawapa shukurani walosimama kwa hili, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali. Muwe na tumwaamini kipenzi chetu Rasuli.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika.